Unakumbuka sasa, hebu shikanisha story ya huyu Chali na story ya Alego Babe, ile ya harusi iliharakishangwa, hata marafiki hawakuweza kukuja kwa harusi yake na Otuoma. Kisa na maana alikuwa anaharakisha akiogopa Otuoma kwamba ataenda. Now I'm joining the dots. Now I'm connecting the dots. This woman akona load of packages. Na hakuna kitu mbaya kama unakaa huko ma exes wanakukasi hivyo. Mwenzangu, unafikiria utaendelea mbele? Hata labda wamekukanyangia mzee. Labda walikukanyangia, waliona unakimbia sana badala ya kutembea, ukakanyangiwa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sha.
Amemburusha, si alienda pale, aliwafata hapo. Aliwafata hapo kwa kiparangoto.
Umempata? Ebu scroll mapicha, acha mimi niende nikamtafute. Tena tupate hizo picha ahead of.
Hata wakisema is stage managed, we think we care. As we care less, baby girl.
Auntie, hii sio stage, hii sio stage managed.
No, hujanielewa. Wanasema eti angekuja hapa alafu tuambie ni stage managed. Ndio namwambia we think we care, babe. Baby girl, we don't care. Sisi tunaongea tunawaacha mkifikiria.
Tunaenda na story venye imekuja. Huyo ameongea kitu ukweli.
Baadaye ndio mtakuja kusema oh, kumbe ni ukweli.
Auntie, wachana kwanza na comments. Tu analyze kenye huyo amesema. Wachana na hawa huku chini kwa comments. Unajua wanakuanga confused saa zingine. Situongee kenye amesema. Unajua ameongea vitu mob sana. Vile alikuwa na dem, alafu ni kama akakuja akaangukia mzungu. Kuangukia mzungu ndo akakuja akapatana na Rachel. Ikabidi ameacha mzungu, aliacha pesa euro kwa sababu ya Rachel. Hiyo ndo kenye inamuuma. Ndo ukisikia ana insist aliniharibia maisha because huyo aliacha do kwa sababu ya Rachel.
Aliacha hata mtoto wa kizungu, si mtoto wake ana mtoto wa kizungu.
Familia yake kumpeleka Rachel kwao, wazazi hawamtaki juu hazai. Na ndio mpaka akaenda akalipa mahari.
Oh, mtu mwenye ambaye hajazaa kwa kizungu anaitwa aje ama kwa Kiswahili?
Mama
Tuendelee alafu.
kumtoa, hata ushanipoteza thought. Endelea auntie, ushanipoteza.
Kumtoa France, kumleta Rachel, kumfata Rachel.
Kumpeleka kwao wakakataa. It's like they had to go and wakaenda wakajiishia peke yao because hata Rachel wazazi wake hawakuwa wanasikizana. Na mahari ikapelekwa kwa kina nyanya ya mama. Kwa hivyo ilipelekwa kwa mama ya Rachel, si kwa baba, which is abomination.
Na mimi nikiwaambia watu wanagoroka, mlikuwa mnafikiri ni mchezo nikisema watu wanaokota pesa.
Ndio huyu amebeba vitu mingi from the past, amebeba mingi sana. Huyu dem ako na
Tusemeni leo kweli, kuna wengine wako kwa njia hawawezi letwa live, wanaokota wanaotokaje wale machokora.
unaweza kuwa na history ya wanaume wote hata hakuna mwenye amekuwa successful guys. Oh, that is not a good sign. That is not a good sign.
Na huyu kijana hajaongea, nimepata ujumbe. Wajua mimi, ngoja niwaambie, mimi niko na messages kibao kibao. Sikuwa na entertain hiyo story because nilikuwa sitaki kutoka kwa mjadala, nilikuwa nataka mtoto wangu apate justice. Lakini inasemekana hata wazazi walikuwa wanamuita red tie. Watu wakimuona naye wanasema kwisha kwisha. Hata wakina may his soul rest in peace. Nasikia besti aliambiwa huyu mama ni red tie, achana naye huko kwao siku nzuri. Unaelewa? Anyway, wapambane na hali yao. Hapa mimi I'm sipping alcohol and I'm looking.
We huyu ex paka anasema ati Rachel umeharibu maisha kila mtu, ati thank God mimi leo Ken niko hai na Otuoma ako wapi? Na haya sasa hapo pengine patamu. Ati alikuwa, I think alikuwa na do, unaweza tell ni mtu alikuwa na pesa kitambo, si ndio? Kabla maisha yake iende shakarao.
Walikuwa anampelekanga kuwatch game za Gor Mahia. Mtu anapeleka game ya Gor Mahia ndo akapatanga Otuoma. Unakumbuka venye marriage ya, unakumbuka sasa? Hebu shikanisha story ya huyu Chali na story ya Alego Babe, ile ya harusi iliharakishangwa hata marafiki hawakuweza kukuja kwa harusi yake na Otuoma, kisa na maana alikuwa anaharakisha akiogopa Otuoma kwamba ataenda. Now I'm joining the dots. Now I'm connecting the dots. This woman akona load of packages. Na hakuna kitu mbaya kama unakaa huko ma exes wanakukasi hivyo. Mwenzangu, unafikiria utaendelea mbele? Hata labda wamekukanyangia mzee. Labda walikukanyangia, waliona unakimbia sana badala ya kutembea, ukakanyangiwa. Na Wajaluo wako na hiyo habit ya kukanyangiana. Waislamu nyinyi mnasemangu huko nini? Nyinyi mnasemangu huko kuwekwa kwa kiti. Sijui nini huko ile kuwekwa kwa kiti, lakini hao wanakanyangianga my friend. Kila mahali utakuwa unaenda ina pungulu, ukikanyanga pa pungulu. Huyo ako na mauchungu sana huyu mwanaume. Yaani ako na bitter hata guy, hebu imagine hizo miaka zote guys zenye amekuwa na bitterness over 14 years. Ama ndio tuko 15 years, si ndio? Hizo miaka zote amezibeba kwa roho. Na amesema nini? Yeye anataka tu apology ndio afungulie Rachel. We. Haya, wengine mtoe maoni. Mi si basta.
Wajua kuna msemo mwingine unasemaga hivi, what goes around always comes around. You see, if it's apology, Aki Rachel, you need to ask apology to so many people who have disappointed, starting with Mama Otuoma, starting with this guy, starting with what's her name, Kimberly. Yo, so like you need to like you unaona hiyo kiburi manze, say I don't know. Anyway, ngoja nitaongea, kuna mtu anaongea kwa background.
Uliniumiza pamoja na
Haya, nimerudi. Nimepata
Kitu na a whole drama wild. Wrong timing.
nimekuta nimemutiwa ukiongea na huyu Alego Be bado yuko hapa.
Tulikuacha huko kitambo na kuambia sweetheart, tukaenda mpaka kwa Abundance.
Hmm?
Tumesikiza ex-husband ameongea a lot of confessions. Umepitwa sweetie.
Nimemuona the last minute akiwa huko kwa Abundance wakicheka, he was singing and making jokes.
Ah, nimesahau. Unajua nazunguka Facebook na shangaa na search nani?
and even me. It's okay. Nilikaa na hiyo ujinga wangu bila kuforgiviwa and I'm very happy by you.
Hey, Rachel.
Rachel, niko na furaha sana juu yako. You hurt me. You hurt me. I will call your name and tell you. I will tell you the truth of the matter. And I'm going to tell you today. Uliniumiza, uliumiza watoto wangu na ukaumiza familia yangu. You hurt me. Just know you hurt me.
Hebu sikia hata huyu pia anasema the same thing.
You know what God?
You hurt me.
Adriana, God, thank you.
We?
Thank you. You hurt me. Na isiwa one God, nilikaa hivi nikapiga magoti chini nikaambia Mungu wewe asilale. Na bado naambia Mungu asilale. Asilale juu yako. He will never sleep until the day you know how it is to hurt somebody who has never hurt you. Somebody who has just shown you love. Somebody who showed you love. Somebody who told you, I love you like a sister. Somebody who had sleepless nights for you just to make sure you are okay. Me. And you hurt me like that. Nililala nje na watoto na vitu nje because nilifukuzwa kwa hao Juu yako tu. I have never talked. And when these people came, I said my own. Nikaambiwa bado mi ni mbaya. But sasa God ni nani? Unaona? Unaona? Mungu halali na hata lala. Na if you know you did something wrong, God will punish you. You will never go scot free. You will never, and you will never no, have no peace. Hautakuwa na peace of mind ever kwa maisha yako. Unaona hivi? Chiotos, nango mimi. Hautawahi kuwa na peace kwa maisha yako. Mimi vitu ulinifanyia. Mungu. Yawanyasa. Otiyo talinga linga, Yesu tiyo talinga linga. Otiyo talinga linga.
Ngoja niangalie live ingine kwa sababu
Tiyo talinga.
By the way, ni ukweli.
hasemi.
Ni ukweli anti, huyu chali alikuwa Italy. Naona picha zake za nini, picha zake.
Huyu chali alikuwa France Tifi, anasemekana yani like yule msee anapenda dem to an extent, anaamua kuachana na bibi yake, anaenda kwa mwingine, anakuja kwake. Umeona?
Yeah.
So anasikia uchungu kwa sababu ya vile anasikia uchungu kwa sababu ya vile alikuja, alafu eti wapeleka demu yako kuona ball, alafu unaenda unakufia footballer. Na tayari sasa ushaharibu wewe. Au uchele na machungwa isee.
We nakwambia poor Otuoma. Otuoma ulikanyanga shimo mbaya dadi. I wish hata afadhali ungeoa Mama Kimberly Otuoma, labda ungekuwa hai. Ulikanyanga shimo mbaya.
You know, let me tell you something.
Ndio maana ulikuwa kumbe hata ilikuwa aoe Mama Kimberly, huyu akakimbiza harusi guys, juu alikuwa anaona Mama Kimberly anakuwa favored sana, akajikimbiza harusi.
Yeah. Na acheni niwaambie there's more deep. Wacheni hizi mmezisikia za juujuu, kuna zingine zile kavu kavu, yani zinaitwa msufi mkavu. Ha, wacha tu zinitifue tifu tifu. Yaani nitaongea mpaka yani, wacha sasa inaangalia tu rada vile inaenda. Ushasikia ile kitu nasema rada, ndo naangalia. Naangalia tu rada.
Ama Rachel ni mchawi. Maybe.
Hawezi kuwa mchawi na ukufiwe. Yeye atakuwa ameprotect wake. Wachawi wana protect wao.
No, hapana
Yes, sio mchawi.
Mimi kitu namwambia tu naombe msamaha
Tiffy.
Yeye ndio ako na red, yeye ndio ako na red thigh, ndio unaona anawakata
story iishe.
Yeah,
chini kwa chini.
I mean Tiffy, if kama ukiwa unafanyia watu wengine ubaya, unajua unakuaga tu unaenda up kusuffer kwenye maisha yako. Hivyo ndo inakuaga. Like kama nasema mchawi, I mean like alikuwa anaroga watu, labda ndo Mungu anampea punishment. Sasa kuta Rachel amekuwa akifly since akiwa miaka 4.
Zi,
Kai.
unajua mi hata sielewi, like so many is going to come out and you know mimi at least nilizipata na nilivumilia na nikazijamazia, but now ni kama watu wameamua kuleta kila kitu wazi. If the ex-husband akikuja,
Can you tell us one of the things umesikia, like, or you've heard that people brought you that we haven't? Unaweza share kitu? Because I'm just so curious.
Hata mimi niko curious.
Because these are the things I was telling you guys. Mkasema I'm stuck on the past.
Hai, we na wewe usituwaletee sisi tunajua tunafanya.
But this
Kwani wewe tukikwambia sisi tunaenda vile watu walikuwa we were annoying people. You know, hakuna vile sisi we talked about this thing like 2 months tukitukanwa. So you wanted because sasa wamejua ukweli, oh sasa tuende na wao. Yay, sure. Hell to the no. Hapa lazima tuamshe watu dude, tu confuse watu, tuchanganye watu akili mpaka unaona mimi mwenyewe wananiambia hawanielewi na sitaki mtu anielewe. Sitaki, but najua msimamo wangu uko wapi. Rafu, na wewe msimamo wako uko wapi? Mambo yameharibika.
anasema Nyakabondo tektotari.
Hiyo tektotari
Ah, hiyo ilishaporomoka jana. Hiyo ilikuwa ya jana.
Sasa ni kinyongi nani?
Ya leo kimya kinyemi.
masumbuko.
Kinyongi mjani.
Naitwa ati Kinyongi? Ameitwa?
Kinyongi mjane,
Kinyongi mjane.
Ameitwa mjane kinyongi.
jamani, mwacheni Big Daddy wangu ni mgonjwa, hasikii vizuri, lakini nasikia ametajwa.
Alipanda kwa live ya Mali Safi huyo Big Daddy.
Mjane kinyongi.
Beryl, mimi sijawahi rudi nyuma, na nilisema mimi siendi na vile watu wanataka watu waende.
Kinyongi mjane.
Me, I'm not stupid. Let me tell you something. That's why only a few will like me. Because like watu ukisimama na msimamo wako utapigwa ngumi na mateke, utakuta umegeuka the other direction. Look at Menace, the way ame backstab rafiki yake. And I thought Menace ni ule mtu mwenye ambaye atashikilia mwenzake. You know, let me tell you something. As much as your friend is wrong, unamwambia pale nyuma ya curtain, manze, by the way kumetoka, do this eh. Kwa avoid hii issue yote, fanya hivi, kaa chini ya maji. We lenga hizi story kabisa. Yaani jifanye hamnazo. Lakini wewe umempandika pale, umemuanika kama nini vile, kama zile ninio zile zaitwaje kadzora. Umemwanika kwa jua kama kadzora. Haya, ukisema hey, I don't care, mi hakuna mtu ananilisha, mimi napeana unga. Hizo unga zako tutakubandika kwa macho, tutakubandika kwa masikio, tutakubandika any opening you have, hata kama ni kwa mkundu, tutarusha hizo maunga zako kwa mkundu. You think ukisema maunga unga unapea maunga, hawa maskini watakufata eh? Ama usifikiri ukisema maunga ulikuwa unafikiri sijui unamaanisha nini? Ati Menace anataka watu wa comment section wampende. Shutu, wacha nikwambie, unanunulia unga watu wenye wanaishi kwa maisonette. Kama hujui mchezo wa TikTok, unanipa hizo pesa naenda nazinunulia bangi. Unanipa hizo pesa naenda nazinunulia jaba. Unanipa hizo pesa. Kwanza hata mimi Menace nishakula pesa zako na sudo. Nikijifanya naenda kununua unga. Z, nilikuwa naenda huko kwa jaba ule kwa Kashike, naenda nanunua nashikisha Kashike, naenda nanunua jaba, nanunua paketi mzima ya PK na kosa fegi tu. Wajua mimi navutaga rosta. Rosta na ugoro. Hiyo ndo nilikuwa nakosa peke yake. Ati unatuambia unga unga. Unafikiri ukisema unga unapeana maskini wewe? Hii TikTok tulikuja kuwapanga vile kama ninio, kama PK zile tunakula nazo kuka. Wajua hawa watu ni wajinga. Wanafikiriga sisi watu wa Kenya tumelalia masikio. Hivi mnafikiriga ati sisi tunaishi maisha shida? Tunakuja hapo tunajifanya vile sisi ni maskini jambani. Sijakula siku mbili, naomba tu hiyo unga. Yaani nitaenda nipikie watoto wangu sima kubwa na niende niwanunulie mboga na nyama. Nyo! Na sasa hiyo nimetoka kubomiza kuku na sijui na chips. Hizo za kununua tu raibu. So wewe Manas umemthrow mwenzako under the bus. Imagine unaenda hapo kwa platform ya Diana. Who's Diana? Diana anaambia wenzake hana matako, naye mwenyewe amebakisha nini? Nyamas. Manyama zake kama madherere. Hey, unaenda kumwomba Diana msamaha. Yaani ni Menace na hicho kichwa chako kenye ambacho kina shine kama ngozi ya matako. Ati unaenda hapo kwa Diana unaenda kuomba msamaha. Alafu unasema ati oh, Diana you are like my mom. Yaani wewe unajifanya mtoto mdogo na nikikupanulia kuma unaweza nishikisha mimba wewe. Hata una adabu unaenda kumuita Diana mama yako. Nyoka wewe. Shut up.
Hiyo ni kama she's also calling out Rachel.
Muone.
Kama hizi we love that shit.
He, leo ni ile siku.
Kama umepata mtu mwenye
Hapa leo mimi nachama marafiki marafiki. Naenda nalo. Mpatieni muli mic tumsikie yeye yuko pande gani.
Nipate microphone bwana, simunipate microphone bwana, nishinde hapa tu nikiwa nimengoja microphone mwanze sijui oh nini nini nini. Can you hear me? Unanisikia?
Tunakusikia, najua waenda nyumbani kwako under the bridge, lakini tunakusikia.
Yes.
Sawa, hata ukitaka nikuonyeshe bridge nitakuonesha bwana. Okay, mimi msimamo wangu ni ule ule. Nyaka Bontek Totar. Yaani hata nyote mugeuke, museme sijui nini nini.
Drop Muli. Drop him.
Nakwambia mimi niko Tek Totar. She has all the rights kuretaliate, kunini, hata kuna brand ama kuna brand. I don't get swayed. Sibebagu na upepo just because watu wote sasa wanaona this angel called Kapunye, this angel called dianarose. Now, unaelewa, this angel called kina JB, sijui nani na nani. My friend, hey, ule lady sasa Lady J guy, Lady J nayo kama amenikorogea miti. Huyu dem anaitwa nini, Rachael Otuoma. Mara ya kwanza hakuretaliate kabisa, alinyamaza, akaadress akasema taki marafiki.
Diana, niambie mahali pamoja ama mniambie nyinyi mahali alisimama na huyu msichana wakati everybody was against. Nobody was against nani, Rachel Otuoma. It's only she was being called out. Kwa sababu gani? Watu walikuwa wanataka huyu mtoto pia haone babake. Nakumbuka hiyo kesi ilikuwa kubwa zaidi. That does not mean kwamba everybody was against. As for me, nakwambia ni kwamba ile dose ambayo Diana umepewa sawasawa na kiasi na kulingana na vile wewe mwenyewe ulikuja kuja. One thing, kuna watu hapa wanasaidiaga watu wazidi nini kuabudiwa. You did nothing to that Rachel. If you are a friend, ungekuwa unamuadvise, unamwambia kwamba ati sijui afanye nini, ajitayarishe, there's darker sides coming. Ungemwambia kwa private. Secondly, ni kama ulikuwa unajua kwamba huyu mtu fulani atapoteza mtu wake. Thirdly, huyo Otuoma mwenyewe, may his heart rest in peace, alikuwa anasikia yote ambayo unasema. Huyu mwanamke huyu msichana mdogo ambao unasema ni mzee kushinda, nakwambia ako na mauchungu makubwa na kila mtu ayaona. You are banking kwa sababu ya kwamba huyu ako na brands ambao sasa hizi amezipata. Lau ama laiti angekuwa hana hizi brands, hamngekuwa na kitu yoyote. You compared huyu msichana na kwamba ameachiwa boxers. It's okay. Wewe uliachiwa millions. Uliambia huyu msichana the same thing, ukamwambia kwamba your husband, may his soul rest in peace, mjui alilala, aliwekwa pale kwa Lee Funeral kwa matajiri. Kwa matajiri. Kuna ng'ombe inacheza nini hapa nikiongea? So ukakompea ukasema hawezi wekwa Montezuma. What makes it nini? Ukakuja ukasema tena kwamba huyu Rachel Otuoma analala na best friends wa Otuoma. What hurts most than that? What hurts most than everything? So sababu tunataka tuonekane sasa we are calling out Rachel Otuoma. Unaelewa? Ndio tukae mahali pamoja. Mimi niko pande hiyo. Hiyo. Twende nalo, twende nalo. Brand nini? Kama huyo Rachel Otuoma angekuwa na brand, hakuna kitu kingine mngemwambia, na there's no way mnaweza kumharibia brand yote. Ile ambayo kimeandikwa na Mungu kimeandikwa. Just the way Mwenyezi Mungu alimchukua huyo kijana, ndio the same same way huyo Rachel Otuoma atasimama. Si huyu msichana tu mlikuja ukasema ulikuwa mtengezea wazungu, ulikuwa unamuitia wazungu, ulikuwa unamuitia wazungu aje? Did it have to come to that way? Let us look the both sides of a coin. Huyu wewe ni kama mama yake, unasema kwamba yeye ni mzee kabisa. Nimeona mpaka watu wanamwingilia, wanamwambia aende azae. Kuzaa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, unaelewa? Na si ati kwamba Rachel hajawahi jifungua, amejifungua na alikuja hapa akatuambia wazi wazi kwamba she miscarried. That means she's fertile. Hamtamlazimisha afanye ABCD just because nataka nionekane, nataka kubelong mahali. Just because nataka nionekane hata sasa pia mimi I'm calling. Mali safi ukifungua live na unasema kwamba Otuoma alikuwa na Rachel alikuwa nini best yako, ungekuwa umemwambia kutoka kitambo, ukamwambia kanyagia hii story kwa private. Umengojea kilipuka, sasa unataka kujionyesha pale. As for you men and all those men that I am seeing now, wakigeuka Rachel Otuoma, I feel so bad for you. You got no backbone. Na msemi ukweli kabisa.
Useless.
To me, you just showed me how useless you are. This is not the time ya kutukana huyo Rachel. Mnataka kumwanika. Is because now that is what you wanted. You want this lady afanye nini? Akuwe trolled zaidi. Mnapatia Dianarose power which we know she got none. She has no power. She has never started anything. Akaimaliza. You cannot troll Otuoma. The more you are doing even that, ukimexposia, the more she's gonna be blessed. Alikujibu, akakujibu vizuri, akakuambia kwamba wewe ni online whatever she called you, na yeye wewe ukamwambia kwamba yeye ameachiwa maboxers na ameachiwa kila kitu. Maneno yako mazito umejibiwa nayo kwa uzito. What you are doing guys, you are selling fear to this Rachel Otuoma. You guys are weakening this lady. Mnamuonesha she's nothing, she has to bend low. Lazima aabudu Diana. Unaelewa? She has to lazima abudu Diana. No, she has all the right. She has all the right. Na hiyo ndio opinion yangu. She has all the right. Diana, do what you can do, what you do best. Let us see what will happen.
Sasa Muli, unajua wewe sasa uelewi pahali mchezo ushafika, wote wawili wanachukiwa.
Like, okay.
Hakuna mwenye anapenda Rachel na hakuna mwenye anapenda Diana.
So nakwambia aje, kuna wale ambao hawapendi Diana na kuna wale ambao hawapendi Rachel.
Sasa sahii penye mchezo umefika, mchezo ushafika mbali Muli.
Unaelewa? So now what we are doing, mchezo pale imefika, Ni mchezo, twende nalo vile tukavyoenda nalo. Unaelewa? Hakuna cha kusema nini, ye jitenge.
Mchezo ni wote wawili hatuwapendi.
Na kama hiyo hiyo kumsaidia Rachel ndio itakuwa tuungane pamoja, tuanze kusema kwamba ati sijui Rachel nini na nini, she retaliate.
Ati tuungane pamoja, tunaungana juu ya shosho ya Chira.
Tuungane pamoja tuanze kumpiga msichana moja.
We
No, unaelewa? Hii ni mchezo ambao tunaojua
Ah, mimi Muli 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 Muli. Okay, Muli, mimi nasema, mimi kusema ukweli, for me, mi sioni kitu mbaya mtu akikwambia ukatafute kaburi ya bwana yako. Mimi sioni kitu mbaya. Like come to think of it, ukweli Diana atuambia anajua mahali kaburi ya bwana yake iko. Like tuongee tu in a real way. Like tuweke hate aside, anajua mahali kaburi ya bwana yake iko. Tuongee tu ukweli. Tusiweke hatred wala nini. Na kuja like hizi vitu zingine hata hazi make sense. Ah, ah. Mimi hapo napo na agree, watu wakatafute makaburi ya bwana zao. Mimi hapo napo nimedunga msumari, sio na si tafadhali. Yes, watu watoke Amerika waje watu wajenge makaburi ya bwana zao. Watu wanatoka Amerika wanakuja kuweka makaburi ya bwana zao tiles, wengine makaburi yao ni mashimo huko Kisumu, watu wanatupa takataka. Hapana, mtu kwanza, hiyo ni upendo. Hapa TikTok watu wameamua wanakupenda, wanakukumbusha about your lovely husband. Toka huko, muda wa kushinda unafanya plastic surgery asubuhi, mchana, jioni, kuja ujenge kaburi ya bwana yako tukutambue. Situpigie kelele, niko na 3 heka, niko na 7 heka, niko kwa hewa ama where is kaburi ya bwana yako iko wapi? Na meno zake zenye hakisinizi zinaanguka.
because ile kitu inauma Diana ni kwamba because you are being told the truth, unaelewa? You are being told the truth kwamba the way you claim that you are that big person, that you come from a very wealthy family, that yeah, a lot of money uliachiwa, but you cannot travel, at least ufanye zile mila, unaelewa, za kawaida, doesn't make that huyo mtu amekuinsult. She just told you to prove with this kwamba you are this big person mwenye you are well connected, mwenye uliachiwa millions and millions, let us see it. Unaelewa? Tuweze tuone kutukanana, mulitukanana wote wawili.
Muli, Muli, nikwambie kitu, wacha nikupatie pointer. Wewe unasema unatetea Rachel na Facebook group yako wanatukana Rachel.
Nakwambia as nothing, sitaki kubeba msalaba wa binadamu.
Globe 5 star. Globe 5 star wanatusi Rachel.
Nakwambia atakaye tukanwe atukanwe.
Na wewe unasema unamsupport.
Nini point yangu? I don't control what people say. Sawa sawa. I don't control everything what people say.
Mnafiki, si mlikuwa mnatwanga post kitambo.
Nakwambia mimi namsupport
Si mlikuwa mnatwanga
No, Muli, but
kivyangu.
post kitambo.
you can control.
Yes, kivyangu, kivyangu.
You can control. You can control Muli by saying you should stop insulting.
Yes, unaweza ambia nani Eunice atoe. Si Eunice Sheila your
Nani?
Wewe ni
PA.
I've not even seen that.
admin.
I've not even seen that.
Eunice Taylor ni admin pia
But again, yes.
Amejazwa huko hivi, amejazwa hivi.
anaweza futa.
Ndo nasema ikiwa iko hapo na ambapo also watu wanakuwa freedom of expression. Mimi naweka expression yangu kivyangu, unaelewa? Na has nothing to do with the group. Hata ukitoa hapo bado itaandikwa FB kila mahali, unanipata? Unaelewa? Mimi ni my points, ni my views. Na sitakaa pale ni dictate nani atakaandikwa pale ama nani asianikwe. Hata mimi nikiandikwa group zingine sitakuja hapa nianze kulialia nini na nini. Jana jana because of addressing hapa kwa Mwakio nikasema nani JB amepashwa vilivyo na Pesh. What did it kulifanyika aje? The same shit ambayo inafanyika 8 years ago, 5 years ago, 6 years ago, ndio hiyo hiyo. Unfortunately, mamangu ni malaya, tuzaliwa kwa lodging. Unaelewa? Mtoto wa malaya mimi, lakini the same same thing I would have done it to JB ingekuwa huku wote wanawake nyote mmeshikana, mnaweza kusema na disrespect mwanamke. Let us not have these double standards, right? Because I will not go there. I respect everybody's mom. However, I also have a mom and niko na damu kama nyinyi wengine. Sasa whatever JB told me there, huyo si mamangu. Mamangu is a highly respected retired teacher. Unaelewa vizuri? She has never given birth to me nikiwa lodging.
It's not about you, Muli. Mbona umegeuza hii moment kukuhusu wewe?
Nasema, acha tukuni control it, ni point yangu bwana.
Mimi hapa ndo team yellow.
It's about me. Na nakwambia mimi to control vile nasema.
Hivyo ndo unajua, hivyo ndo nasemaga huko kwa Lady J. Hapa it's not about you.
Sasa nakujibu, nakujibu, nakujibu sasa.
Tupe udaku.
Nakujibu.
Huko ageuza moment about you.
Nakujibu sasa, nakujibu, nilikuwa nakujibu wewe.
Yes, rudi kwa line.
Na hata pale imeandikwa, hata pale imeandikwa. Ikaanikwa. So I don't have anything kucontrol mtu kile kitu ataandika. Mimi nimekuja hapa kama nini? Kama opinion yangu. Whether you support Diana, whether you support Rachel, I stand with the truth.
The truth ni kwamba wote walikosea kuadresiana. Kama mi I'm your friend, that you call me a friend, ningeenda chini ya tent nikakwambia, yo sister, this is bad, hii iko hivi ABCD, lakini kuja kuandikana hapa juu, wewe unamania mwenzako manini na ulikuwa umekuja umeomba msamaha, unaelewa? Who becomes bad, nini? Anazungumzia ile live ilikuwa pale juu, kila mtu ako against Rachel. Mimi na stand na Rachel on this because there's nothing Rachel will lose if this brands atakaa kwa brands. Kama hutaki kununua kitu Rachel ambaye amepambana nayo, si wewe peke yako unanunua. Thank you and I drop this mic. Thank you. Kitu gani bwana?
Makosa yoyote wakichorazana kwa sababu these are the same same people wenye walikuwa wamekaa pamoja wakati tulikuwa tunataka kusaidia mtoto, wakakataa mtoto asaidiwe, mpaka wanatumana, anatumana Rachel, anatuma JB akuja adanganye kwamba pesa imeshatolewa, so tukichanga hapa sisi ni waizi. So mimi I am enjoying right now that the two of them are right now sitting and fighting each other when they were collaborating, eh? They were collaborating wakitukanana, wakitukana mtoto ni chokoraa, mtoto wewe Rachel ulikubali mtoto wa bwanako aitwe chokoraa na Dianarose na ulikuwa unacheka. Sasa saizi Dianarose akikuchoma sindano ya mkundu, mi nasikia raha.
I agree.
Uko na right ya kusikia raha, ni maoni yako, hakuna mtu akukataza.
Ami, si ndio nimetoa yangu.
Na mimi hapa, mimi kusema kweli na kitu kuli, ukishuka hapa please ukapigie huyo nyari sijui cheers. Please ambia yeye afungue live. Hakuna vita inaisha. Peace, we are not heaven. Peace ni mbinguni. Waendelee vile ameambia bwana yake akafufue kaburi. Sasa hii tulikuwa tunadhani ako Kisumu, anatuonesha mahali bwana Diana alizikwa. Bwana Diana naye uende muende mkamwambie watu wa Diana, mwambie Diana amesema Rachel ana Zoom, tunataka kwenda Telegram, tumesha download. Hakuna kurest, hakuna mambo ya sijui eti oh sijui maturity. No, tumesema afungue live, aendelee mahali aliishia. Akanyage Diana hadi amuingize kio forehead, amtombe na hiyo forehead, we don't care. Na tunataka Diana utupeleke Telegram, hiyo kinembe lazima tuizoom in, tuizoom out, ikichapwa na mwiko, na sio tafadhali, hakuna kupumzika hapa. Msizani eti mtatuletea chai alafu mtupumzike.
Mjane amesha back down. Mjane ame back down. Hujasikia amesema hapo, mimi I'm not fighting anybody anymore. Uh-uh, mama, come back. Uwezi umutu atokagi watu wakipigana boxing hakuna mwenye anamkanga anatoka.
Anybody is bipolar.
Ungoje paka referee apige firimbi. Rachel, rudi.
Sasa acha nipatie Rachel mawaidha sasa. Rachel, sasa fanya hivi, ushapeana dose, imeuma mpaka ikauma kabisa. Sasa tulia, wacha sasa wabweke, wabweke ni one week itakuwa imeisha. Rachel, tulia sasa. No apologies, no relenting, tulia, wacha wabwage sasa. Wewe ushabwaga yako, umebwaga once and for all. Nyaka Bondo Tektotar.
Oh, sasa atulie, sasa atulie na vile mlikuwa mnamu advise, nenda nalo, twende nalo
Thank you. Yes, sasa atulie. Yes, sasa atulie.
Atulie sasa, tukunywe chai hata.
kanyaga. Sasa atulie, asitulie, asitulie, let her come back, let her come back.
Unajua alikuwa anapiga kelele. Sasa sahii tunakunywa ni chai. Muli umepitwa na chai kwa abundance. Hebu enda kwa abundance upatiwe ka story kamefanyika hapo.
Ah, don't be
Amna kuja
Umepitwa na hiyo chai.
quiet, lady.
kutuambia eti na ujue Muli kazi ya unajua Mungu akunywi maji huko Ukambani. Muli naye mkwambia akitulia hivi forehead inaendelea, nywele zinaendelea kurudi nyuma. Yaani anasafa. Akitulia hivi matako ndo hizo zinashuka kwa magoti. It better umwambie arudi hapa oh.
Hebu enda kwanza ukatch up na story kwenye tuko. Sahii sasa ni chai after chai.
Hatutaki ujinga kwa hii hapa, sisi tulishachoka.
Relationships from one to another to another. Kitu yao ukienda tu kama sasa Big Daddy, unafika Amerika, unapatanga watu mlifika nao wote walipata karatasi zao, but hapo ukienda tu kufika ina
Ni chai gani hiyo?
Waizi unaweza kuturekodia bana, twende na hii mtara
Huyu tu ni Eva.
No, ilishapita ndo naambia Muli because Muli anaendanga kuhanga utuko, apitie huko, apatiwe briefing ya 20 30 minutes ago what happened.
mtara bana, tuongee bana. Yes. Yeah. Like mimi nasema hapa watu wakianzisha vita waendelee na vita. If umeamua una fight Diana, fight Diana. Diana, if umeamua kuita Rachel Kinyongi, tunataka evidence. Akikuwa hivi na uje na sura o, usituletee hapa sijui kuma haina sura. Tunataka kwenda Telegram. Mkituambia sijui nani ni mwizi, tunataka video akitoka supermarket vile mlituletea bibi ya Big Daddy. Hakuna kurest.
Unajua Muli, kama tukiambiwa sijui alikuwa nini yake nafika kwa magoti, tuliletewa picha. Kila kitu tunataka picha. Lady Jacqueline alikuwa karibu aende na bila viatu kwa court, tuliletewa picha. Eh? Hizo croc hata alivaa tu mahali kwa lodging. Alikuwa ya, tunataka evidence hapa kwa hii app. We are tired. Sio eti mnakuja mnatuletea hivi afu dakika 2 eti mnajitoa. Who say that?
Lakini time, lakini utoto viatu twa Lady J ni tubaya.
I beg.
Angalia Muli, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimekusikia umeongea. Mimi nimesikia kila mtu vile ameongea. So mimi naongea hivi, Muli, sisi hatuko tasaidia Rachel. Sasa wacheni leo niwaambie, hatuko tasaidia Diana. Mwanzo mimi hata nijipate niko saidia Diana ama ya Rachel. Nakwambia nikateni vidole vya miguu vipeleke Zimbabwe. Kwanza mimi niko na vidole vizuri vya baby baby vimenona nona viko na nyama. Sikizeni, you know why I'm not siding with you guys. Mimi Muli hamtanibeba akili vile mmezoea kubeba watu hapa TikTok akili. Nilikuja nikasimama hapa na podium yangu ikaangushwa, ikapigwa mawe, ikachomwa. Nikisema Rachel apatiane nafasi ya mtoto aweze kumwona babake. That was the problem between me and Rachel. Nothing more, nothing less. Hiyo yake amenyonga, hiyo yake anatandika kuma na mwiko, hiyo yake sijui na Amerika, hiyo yenye ambayo hazai, hiyo yenye ambayo aliolewa akaachwa. It doesn't concern me at the moment. I'm enjoying the show because, in capital letters, I was talking the same shit. Muli, even you are telling Rachel about the kid. Sawa? Ushaimfuata ukamwambia alifanya makosa after ametoka kuzika. Ukamuuliza Rachel, ni kwa nini ulimnyima ule mtoto kuona baba yake? Ushaimuuliza? I don't think so. So because you have problem with Kapunye, that is whereby umesahau kile kitu kenye ambacho ulikuwa unakipigania, ambacho ilikuwa our deal was about Kimberly to see the dad.
Sina contact ya moja kwa moja na Rachel.
Let me finish. Let me finish.
Sina na sijawahi kuwa hata kwa inbox yake ya nini ya TikTok sijawahi kuwa nayo.
Let me finish first. Let me finish, bro. Because ile vile unamtetea, that means it's someone very close to you. Unaona? Na hata katika ile speech ya Kimberly, I will never forget, hata nyinyi wenyewe hamwezi forget, akisema like she's not happy because she was not given a privilege to be with the dad when she was sick. And who was that? Ni nani hakumpa hiyo privilege? It was Rachel. It was not God. Because it was Rachel who put the barrier to that baby girl asipate kumwona babake, anaenda kumwona babake akiwa jeneza. So you want me to side with that person? In the other end, Diana was supporting that lady. Diana was supporting Nanio Rachel when we were Ninio talking here, tukiwaambia jamani to eh?
Personally, I don't care. Personally, I don't care whether she supported or not.
As we care because we are looking on the life of a child.
You do, I don't.
As we care because we are looking at the life of a child.
Amesema
Who is the bigger person in this all this? The person who is suffering the most in all this is a poor child, Molly.
haya.
Okay?
Sawa, sasa wacheni mimi niendelee. So nikikuja kwa side ya kina Diana, mnataka ni support Diana kwa lipi? When Diana was the first person to say Kimberly akwe chokora. Wakiwa wanaenda huko, nanio JB akaconfess kusema alitumiwa na Rachel kuja kusema huyu mtoto asifanyiwe mchango, wakati ule Big Daddy was ready to do mchango for Kimberly. But nani JB said, na hizi ni words zake and I quote, akasema alifatwa mbio na Rachel kwa WhatsApp, akaambiwa fungua live saa hii uende useme huyo mtoto ameshapata pesa za school fees asichangiwe. What did JB do? Si alikuja na akashout mchango ilifanyika? No, instead I was called a thief. So mnataka ni support hiyo side nyingine aje? Wakitaka waribiane kazi, wakitaka wapige mahali watapiga, but both sides they are none of my business. Hapa mi nakunywa chai na nina enjoy. I'm not supporting any motherfucker. Wapigane mpaka wauane. I don't give a fuck about them.
That is our standards, Team Yellow, because we
Thank you guys.
Hapo sasa, alafu kidogo, alafu unamsikia Muli anasema ati oh, nilikuwa sina contract ya direct na Rachel.
were the yes, hiyo ni stand yetu.
Huna contract ya direct na Rachel, but uko na platform. Ulikuwa unaweza kumcall out from your platform. Unadandia platform mara ngapi huku za watu? Mbona hujawahi kusema mpaka mbona Hapo kwamba mbona baada amezika mtoto.
Kumcall out aje? Kumcall out aje? Kwa wapi? Nimcallia out wapi?
Tulia basi.
About what? Nimcall out kwa nini?
Sasa tulie nikwambie.
Napenda uniambie kwanza nimcall out kwa lipi?
Platform yoyote, kwa platform yoyote hata kama hii.
Muli, ngoja amalize. You listen.
Anti, kwa hiyo swali yenye anti amekuuliza
Acheni Komawe amalize jamani, point yake. Let Komawe amalize.
inasaidia koma wewe jo nataka kuraise your voice koma wewe ndo namwambia anti ameacha swali koma wewe ameiokotea.
Sio wewe, ni Muli.
Sasa Muli jibu hiyo swali.
Muli, acha Komawe aongee bwana.
Gani?
Ai,
Kumamako mwenye ambao umetuma emoji ya kulia, huu stubborn, wache ni mbwa wewe. Mama wa kambo mwenye roho ya kutombwa na umbwa, blood fucking umbwa wewe, kumamamako yenye meoza, motherfucker. Continue guys.
Nilikuwa nasema kuna swali Rafael Muli umeulizwa na Anti Mwakio vizuri sana, ukamjibu wa kwamba ulikuwa huna contract direct na Rachel Otuoma. Ndio mimi nikasema nasema hivi, yes, waweza kuwa huna direct contract na waweza kuwa hamuongei inbox, unapanda platform kila kukicha za watu na una platform pia wewe. Mbona hukuweza kufungua platform yako ukamcall out kile ambacho umeulizwa na Anti Mwakio? Sio lazima uende kwenye inbox na sio lazima uchat inbox, kila kitu ni parawanja. Unaweza fungua live ukamwambia hivi na hivi na hivi. Mbona hukufanya hivyo? Unajitea nilikuwa sina contract ya direct.
Hiyo ni swali ama nijibu? Ama ni maoni? Hiyo ni swali ndio nijibu.
jibu swali, we jibu swali vile unapandaga kila platform.
Stop being sarcastic, Muli. Stop being sarcastic and answer the question like a grown-ass man you are.
Jibu swali, it's that simple.
Ooh, gari karibu nigonge.
Fifi, yes.
No, me I'm not grown up. Mimi niko 2 years old. Okay, swali lako nzuri sana.
You know what?
Swali lako nzuri sana. Swali lako nzuri sana kwa mawewe. The reason why I did not do that, kulikuwa na kesi kubwa sana Kimberly, and I remember nikipanda kwa hapo kwa Mwakio na kukuwa watu wakidiscuss, watu hata akapanda, nikasema he has all the right, the kid has all the right kwenda kuona babake, lakini pale ambapo Rachel alisema kwamba hataki kuona mtoto yoyote pale, kama hataka kumuona waende kwa park waonane pale, unaelewa? It was there. I didn't see any issue. Kitu ya kwanza, kama si wewe Mwakio kutuambia kuna mtoto, wallahi billahi sikuwa najua kama nani, kama Otuoma kwa watoto wengine tofauti kando na vile tulipelekwa tukaona, of which was a good thing. Tukauliza huyu mama ako wapi, kwa tuambia kwa Mombasa na shaolewa kila kitu. I had nothing to call out on Rachel because si shida yake. Kuna nyanya huyu mtoi, kuna familia huyu mtoi, you should have fought that kama kulikuwa na shida, but it was good that you brought it kwa nini, kwa meza ama kwa platform, pia watu wajue kwamba ala, kuna huyu mtoto anafaa kusomeshwa ABCD. That is it. What else would I, nilikuwa nimcallia out nini sasa ingine na already shaletwa pale ndani. Thank you.
Hujajibu hilo swali, you are just beating around the bush. Hujajibu chochote, umebwabwata tu.
I'm not answering questions venye unataka, na jibu swali kulingana na facts. Thank you.
Wakati gani ambao umeongea? Hakuna chochote umeongea. Mimi naona tu umebwabwata.
You can't understand. Let me do it in Swahili. Let me do it in Swahili. You can't understand. So kila kitu kilikuwa kimewekwa wazi na Mwakio akatuambia kuna mtoto pale, hatukuwa tunamjua. Hata I was like, okay, fine. Ehe. Ehe. Ishaletwa pale kwa meda, nikauliza, ah, basi ni sawa basi, huyu nani? Huyu mtoto aone babake, hakuna nini yote, hakuna shida yoyote. Unaelewa? That was it. Ilikuwa nipande pale nianze kucall out kwa lipi? Na hata mimi sina hakika kama ni mtoto wake ama ni nini na nini. Hata kule mama mwingine alijitokezea akaingia kwa platform akasema pia yeye akamezaa na mtoto amejificha nini na nini. We know in situation like that, mtu akiwa mgonjwa ama
Wa leo bado hauna hakika kama mpaka saizi ukiongea hauna uhakika kama Kimberly alikuwa wa Otuoma.
ninajuaje mimi? Nilikuwa kwa DNA kifanywa?
Just nigga. Yaani huyu ni ule bitch ass
Ninajuaje?
Wacha nikwambie kitu Muli, let me tell you something.
nigga.
Yeah.
Wewe support Rachel because of your vita with the Kapunye. We don't care.
Let it be that way.
Sisi hatutaki. Yeah, it is like that.
I'm calling. Yes.
Mimi kitu nitakwambia, yeah, it is that's the point because you are not talking anything, you're not even talking any sense.
Oh yes. Oh yes.
Ulipanda hapo ukasema huyu Kimberly si unyamaze wewe wakati unaongea nobody talk.
I'm not siding with nobody. Nasema fact yangu na nimesema hii opinion yangu peke yangu.
Mshukisheni Muli please.
Ani sawa, ishikishe.
Kama haezi nyamaza kwa Lady Jacqueline.
Of course hata amefungua.
Keep quiet. Nyoka wewe. Sikiza tena na unisikize vizuri.
Kidogo kidogo
Wewe ndo ulikuwa mmoja wao wa kupanda hapa juu kusema huyu mtoto asaidiwe. Sasa hivi unatuambia mambo ya DNA. Mambo ya DNA
Amesahau, anasahau ye mwenyewe ndo alipanda hapa.
hata oni aibu.
Stupid ass nigga.
Na yeye ndo alikuwa akisema mambo ya DNA. Alafu uko hapa you are saying, oh, you are supporting Rachel. Na sasa hiyo platform yako huko Globe imetukana Rachel hata ni balaa. Mbona nyinyi ni mahypocrite?
Hapo sasa, si ndo nimemuuliza hiyo swali ati I'm not responsible, lakini akionaga huyo nani moderator wake anaitwa nani?
Na hii ujinga yenu yenye ambayo mnafanya mnapigana kwa sababu ya mia chuki, ndio hiyo hakuna siku tutaielewana. If mngenisikiza mimi wakati I was talking about Rachel, hii yote ingefika hapa. Haingefika hapa ya kuanza kupigia watu brand, hello, my name is dianarose, I'm calling, I want to buy some furniture in your name. Na sasa hiyo unapiga simu na umesema hizo furniture ziko na kunguni na ziko na cockroaches. Haingefikia hapo, but because of your hatred, because of your stupidity, because of your malicious wherever you want to be, yani nyinyi ndio kusema hii TikTok, not me. You'll never control mtoto wa Mwakio, never. I will speak my mind. Hiyo ujinga yenu ndo maana mlikuwa mnabebwa mbio kama migari za miraa zenye ambazo zimeoza, mnaambiwa ati enda live mbio, enda useme mtoto achapata school fees, kimbia. JB anaacha mtoto wake makengeza. Huyo Kenya Kimbo anakuja mbio kuja kusema Kimberly amechangiwa umbwa nyinyi. And then you have the audacity of coming and saying here ati oh, hatukukua wakati wa DNA. Nyoka nyinyi. Saa hizi mnapigana kwa sababu kila mtu sahii ana choose zile timu yake ako na issue na yeye.
Ati I cannot confirm kama huyo mtoto ni wa nini.
Mimi nimewambia I'm just in the middle enjoying and sipping alcohol. Piganeni mpaka muane.
Hawataki hiyo anti, ndio unaona anajaribu kuja kutwist akili yetu tukae tukisema Nyakabondo Tektota ambaye alikuwa anasema sitaki miguu ndogo ndogo kwa nyumba yangu, ama ni mwingine?
Sasa ndo nilikuwa nataka kusema hivyo.
Na niliwahakikishia
Yes.
Is it the same person?
tuko confused. Mlikuwa muelewi tuko wapi. Hala, mimi nikuja ni support mtu mwenye ambaye
Wacha wapigane, wakupigana huko, kama wanataka kutoana nywele huko wapigane.
ali
It's not our problem.
Mimi I will never support Diana and I will never support Rachel.
Eh?
Mimi nasema hivi, mimi mahali kokote napata chance ya kutukana Diana na mburuza kaburukenge, na nikipata nafasi ya kukanyaga Rachel I will do the same. Yes, that me. Kwa kanyaga nayo niko na energy. Yeah. Hakuna no rest for the wicked. Mpaka wabidi wapange vile watakutana Machu Ghana ama watu wakulane, labda wakuwe kitu moja. Guys, na mtap tap tufike 100K likes guys. Tap tap.
Habari zenu, habari zenu anti na kila mtu. Mimi nimepanda tu hapa kusema, ninasema Mungu wa Kembili, tembea, tembelea hao watu wenye walifanya huku kukutana na babako wenye walikutusi. Huyo Mungu tembea, tunataka tuone more fire, more fire. Huyo mtoto ako blessed, huyo mtoto ako protected, huyo mtoto anaenda far. Watu wenye walikuwa wanamchekelea, pikaneni, pikaneni mpaka muuane, tukuje tena matanga ingine. Thank you. Mwakio ulifanya kazi mzuri kwa hiyo mtoto, Mungu akubariki kabisa. You really did a good job. Alafu tena Mungu naye akasema hata kanyaga kwa mikono ya huyo mwanamke muovu.
Amen.
Wakafikiria wewe ndio muovu. Sasa muovu mwenyewe wacha pia wamwanike kabisa na kunyonga kwake, mpaka mimi hata kama hiyo nini yake wananunua, tunataka kununua, tuko na pesa ready ya kununua kinyongi chake. Hatutaki kujua. Mwenzake alikuja hapa alali na bwanake, bwanake ni mgonjwa, wanamweka picha zake naked online, hakufungua mdomo akaongea chochote, alikuwa anasherekea. Saa hizi mimi nami nataka kuona kuma yake sasa. Huyo hatu kuona kuma, mama ya Kembili hatu kuona kuma, tumeona tu kama amevalia manguo zake, hata kama alikuwa anaonekana sehemu zingine, lakini saa hizi tunataka kuona dalili kuma. Thank you.
Kuma ya nani?
Kuma ya Rachel imetoka.
Pia kitu mimi yenye ambayo inanishangaza ni kwamba ati mtu mimi kwanza hata msinitaje jina yangu kwa hiyo conversation yenu. Ati now I can believe Mwakio. Nitakupiga teke ya matako. Na kama hauna matako nitakupiga teke ya shimo. Ati unanisupport nini? Eh? Yani hata saizi mnafaa mliambiwa mjipende, mngejiita mkutano mjiulize kwa nini mwambiwa mjipende. Nyinyi wenyewe ndio mlikuwa vimbelembele vya Mwajuma kwenda kuweka mchango ya kitchen. Why kwanza are you guys talking about the mchango thing? Mnaongelelea kuhusu mchango mlimchangia ya kitchen kwa nini? Mlitaka wenyewe? Who forced you?
Nobody. Nyinyi shida yenu kubwa ni kwa sababu mmeambiwa mtu hataki urafiki. Huo ni urafiki gani by the way? Ati mtu akiambiwa sitaki urafiki wako, now mnaanza ku go deep and deep. But Diana, in the real sense, your husband is dead. Haujui hata kaburi lake liko wapi. Of course you're an online widow. Umetuambia Rachel amenyonga, tuletee video tuone, because as we are talking about the online widow, yes you are.
Auntie, imagine
Why you like unakasirikia nini? Unakasirikia nini? Sahi wewe ndio ulikuwa unasema, oh, I love Otuoma from the bottom of my heart. I don't want to talk about Otuoma. Na hayo mapengo yako mbwa hii. Sahi uko hapo unasema unataka uende ukamtoe Otuoma kaburini na upate na wheelchair juu yake na tochi. Aende atafute bwanako. Haki ya Mungu, nyinyi mmenishinda tabia. Guy.
Atende amshe bwanake awalete wote. Kwani ni Ghostbusters?
Hata mna adabu wa mama wakubwa, eh? Hata mna haya. Alafu hati ndo mlikuwa mnajiita friends. While I was telling you bitches, kwanza sasa naongea na bitches zao comment section. Wenye ambao sasa hivi vidole vyenu vimefura hapo hata mwezi tap. I'm talking to you guys. Wakati nikiwaambia mlikuwa mnasema nini? Mlikuwa mnasema nini? Nikiwaambia mwenye mimi si adui wa huyo mwanamke. Mimi niko hapa kutetea haki ya huyu mtoto. Niliwaambia adui yake ni JB na nani na Diana. Na mnaona mamuoni. Eh? Mnajifanya hamuoni, eh? Mwajifanya hamuelewi vile. Alafu nyinyi maumbwa mnaenda side yao mashetani. Haya, Team Rachel mko wapi? Mko wapi Team Rachel? Wale wenye ambao tulikuwa tukiongea Rachel this and that. Wacheni Rachel, wacheni wivu, nyasitotats, nyar nyar bondo, nyar nyar nyar, brokendre, kende hoe, abrochwade mateke mateke. Mko wapi? Where is the team? Cause mnaona mnabadilika kama kamilo, kwani hamna misimamo watu wazima nyie ovyo? Kwani mmekuja kwa TikTok mlikuwa mmeenda mkaekwa kwa room moja mkaambiwa haya ingieni TikTok. Tukisema eh unasema eh. Hey, I feel pity for you guys, midhiti nyinyi. Kwendeni huko. Piganeni mpaka mnyongane huko. We don't give a fuck, we're enjoying it. In fact, our world is recording. We have our own blogger Mwitu here by the name World. She's recording every bit. Saile kumenyamaza, kumetulia tuli kama maji ya mtungi. Tunatumisha kidonda tena.
Utazitoboa.
Tunaweka spiriti na chumvi juu, tunaliwakisha dude. Mkae mkijua hivyo. Mwenyezi Mungu atupatie maisha marefu. Next. Mwingine achukue mic.
Mamake.
Mic.
Wanasema dada,
Mama Kiotis, thank you for putting my badge. Thank you.
kumbe walikuwa wana pretendingi pale ati wanapendana, ati mpaka akipatia Rachel advice ile ya juzi juzi after Otuoma amepass, paka amezikwa. According to WhatsApp message ya Diana yenye alionyesha jana, alimblock on 27th of December. So imagine even during the burial when they were pretending to be crying on her behalf, they were pretending to be consoling her, akimekia mpaka jokes vile sijui nini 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 yeye ni nini asitoe pete sijui, unakumbuka hiyo ile. Kumbe hata alikuwa sha blocking Rachel kitambo. So they were just pretending.
Tifi, ngoja nikwambie, hiyo inaweza kuwa hiyo ni line yake moja alimblock kitambo, kwa sababu amesema yeye mwenyewe Diana, tulikuwa tunaongea kwa three way call mpaka akanitumia baji yangu. Leo ameongea kwa Mali Safi akasema Rachel alinitumia baji yenye alitengeneza yangu na JB, alimtumia aje? Na si ni juzi tu before matanga. Kwa hiyo it mean hapa kuna vile Diana pia anadanganya, labda ako na namba mingi, labda alimblock kwa hii namba
20, si, labda ndo hiyo before 27th of December because yeye ameonyesha penye message imeishia. Kumbuka hajaonyesha zile messages ziko juu. Si unajua anakwanga na habit ya kuscreenshot ile part huwa inamfavor yeye, but hata kuonyesha zile messages zenye walikuwa wanaandikiana za juu. So maybe walikuwa wana block.
ama alimblock alafu aka screenshot alafu akamunblock. Diana mimi she can do anything.
Ngojeni Mama Keotis aongee, inaweza kuwa si Mama Keotis.
That woman.
Cause mmepandisha mtu hata hamjui ndani.
Oh, sorry, sorry. Oh. Anti umefanya? Umefilter?
Mama Keotis ongea.
Happy birthday.
Happy birthday in advance, Auntie Mwakio. Mi nimekuja hapa kwa sababu ya jambo moja. When you said mambo ya Kimberly kuchangiwa school fees, nani JB alikuja akaripoti namba tukiwa hapa. If she was a mother mwenye ako concerned, angeitisha for payslip ya school fees ya huyu mtoto, kama aliambiwa ukweli ya kwamba huyu mtoto analipiwa school fees. They should not say that saizi hao ni watu ambao sasa ni malaika, wakati ambapo JB and Diana wamekia wakiita nani Kimberly, wakati ambapo hawawezi wakakuja wakajifanya hapa malaika, wakati wamekuwa wakiita Kimberly chokora, wakati wamekuja wakaanika hapa mama Kimberly, wakati wamekuja wakafanya everything against Kimberly. They are not saints and we are not going to buy that. They should be responsible. They deserve all this bully. Hakuna kitu yenye tunaenda kutetea JB and Dianarose. All of them, they are bullies. Walituma uchi wako kwa babako mzazi, and that is what is making me to be even more mad. I stand to say JB and Dianarose, mujipende. Thank you.
Wacheni niwaambie kwanza, hata nakumbuka when Diana alienda kumtafuta mama Kimberly, alikuja akasema eti Mwakio anatumwa na mama ya Kimberly. Sasa na mimi wache nimtetee Rachel, kwani nani Diana, huu rafiki wa Sako na Banko ulienda wapi? Yaani nakwambia nacheka hadi raha. Diana, nakuuliza, huo urafiki wenye ambao you are protecting Rachel ulienda wapi? Kisa na maana Rachel amekwambia hataki urafiki wako, amechoose kukaa na nani, amechoose kukaa na Okaro. Hiyo ndio imekukera mpaka unaongea mambo yenye ambayo hata mdomo wako tukiuangalia huo wa mapengo hata ufai kuongea, hata ustahili kuongea. Diana, kwani wewe huwezi kukubali rejection? Were you obsessed with Rachel like that? You and JB. You know, mimi sasa hata mmeanza kunistua. Kwa nini mlikuwa obsessed na huyo mwanamke? Hai, mpaka namsikia JB anasema eti imagine I thought that I started admiring Mama Rachel because I thought she had the queen. I was like, are you out of your mind? Instead uangalie huyo Kenya Kimbo wako Travis, huyo tuliambiwa na nani na Pesh, macho zake ni ding dongoro, zinaangalia west south east coast fever. Ujue vile tukavyokumpeleka kwa watu wa nini, watu wa macho opticians, waende watengeneze wa correct macho. Yani wewe uko hapo unataka kuadmire mama ya Rachel eti kwa sababu ameleta queen duniani. Jamani, wewe hunta JB, shame on you. Ai, tena hata mmekuja kujuana na Rachel hapa kwa hii mtandao juzi tu. JB wewe umetoka Facebook huko, umetoka umefusika, umeparara, hii TikTok ndio imekuosha. Angalau hii TikTok ndio imekufanya umeanza kujua kupaka mafuta ya Ramis ni nini? Eh? Ati saizi unakuja like I thought you guys you are mature, mkikosana na mtu kila mtu anaenda ways zake. And because mliambiwa mjipende, hii kujipenda ndio iliwa trigger, oh there is something else we don't know. Diana, even you are telling us ati oh alinyonga na Big Daddy. Bring the evidence. Hapa tuongee without evidence. We want the evidence tuone if ni ukweli alinyonga na Big Daddy, ama unaongea tu for the sake kuongea. Mbona wakati ulikuwa unamsupport hukumwambia kwa nini ulinyonga na Big Daddy? Mbona hukumuuliza hayo maswali yote? Eh? Si ujibu. Mbona hukumuuliza hayo maswali yote? Ati oh, nilikuwa mmekuja ukaniambia nichangishe sijui nini nini, na nyinyi wenyewe ndo mlikuwa mnakimbia ya kuchanga kama balaa. Mnaweza fikiri aliyokufa ni ndugu yenu. Nyinyi ni ma first born, wao ni ma second born. Hata mna adabu. Alafu mko hapo eti oh, inject. Hata uone aibu unaenda kuharibia mtu kazi na you are calling that person a friend. You are a devil. Hii friendship ilikosa meaning. Yaani huyu rafiki wa dhati mwenye alikuwa anasema I will protect Rachel through thick and thin, nobody will touch Rachel. Sai, you are the person you are destroying her. You can't even feel ashamed of yourself. Wewe kwani una roho gani wewe and JB? JB Winfrida, usijifanye hatuelewi pia wewe unacheza chini ya water, ni vile unaogopa watu. Why you are the most coward person in Facebook. You are the most coward person. Nilikutifua tifutifu Facebook, ukakuja hapo ukasema utukani wazazi. Juzi tumetoka kutukana watoto wa Peshi wananyonya mboro. Ama si wewe mbwa. Blood fucking, and then you are calling yourself women of substance. Which substance are you calling yourselves? Saa hiyo Diana ameongea hapo kinembe, kuma inatokota, kuma ina sijui mkundu inafanya nini, and then you are calling yourself ati unauliza who are you associating with? Alafu na we Menace, na hiyo kichwa yako imeparara, hiyo kichwa yako hata asia kuparara, hiyo kichwa yako ya kushaini ni kama umeingiza kwa mkundu wa kondoo ukatoka na mafuta. Uliambiwa you are bullshit, you are nonsense. Imagine Diana was despising you in front of I don't know 5 point something people follow viewers, and then umeenda pale Diana, I'm sorry, na hizo simba zako zenye ambazo zikikuja zimetobolewa matako zote. I'm talking to you Menace. Yani hata watu lakini hata sijui wao wana act vipi. Imagine ameenda hapo eti you know na kuheshimu kama mama. Wao watakuniambia Diana akikufungulia hiyo miguu uone hilo tunda lake la katikati, uone hiyo minyama yake ya katikati, utashika ufunge hizo nyama kwa makende na utie mboro wewe Menace. Alafu uko hapo hata una adabu na wewe ndo umekuwa ukimfeed nanio Rachel na ego. Amekaa hapo anajua this is the place to be, and then umekimbia huko kwa Diana. Mali safi. Mali safi mwenye ambao ulikuwa unakula kuku mzima kwa matanga, unaweza fikiri ni matanga ya mjombako ama unaweza fikiri ni matanga ya babako. JK, thank you for subscribing. These are the people I want to associate myself with. Thank you so much darling. Unasikia? Mali safi ameshika mnyama. Mali safi kila siku alikuwa akipewa pesa na Rachel, zile tumechanga huku TikTok za matanga, anajaziwa full tank, aje akizunguka, enda ulete kibiriti, enda ulete kuni, enda ulete ile material sijui ya nini, enda ulete mamangu viatu huko Crocs zenye ambazo zake zimepotea. Saa hizi wewe uko hapo unamwambia she should stop. In the first place ulipoona Diana amemcall off, mbona hukumfuata kinyume nyume ukaenda ukamwambia stop? Na wewe Collins, mwanaume mwenye ambao umeamua kukaa kwa nyumba kama ambao unalalia mayai, unakaa kama wale bata mzinga, wale weupe, wale wenye ambao huwa wanapiga kelele wakiona mchawi. Umekaa hapo, now you are blaming on person like you are fake. All of you, you are fake. Hata afadhali huyo Cindy mwenye ambaye anataka kujaribu kujifinika, lakini hata Cindy alituambia mwenda zake alikuwa amejikunyia na mkamavi. Saa hii ndo namuona ati yajipendekeza anaenda kumsaidia Rachel, ama ni kwa sababu ya mboro ya nani ya King Master imemchanganya? Maana alisema mboro ya King Master inaangalia chini ni kama ambaye ni submarine, ama hiyo mboro ya King Master ndio imemchanganya tu ameenda huko eti yajaribu kutaka kumtetea, yataka kumtetea, ati yataka kumtetea, yataka kumtetea, yataka kumtetea Rachel, na yeye ndo alikuja akatuambia vile mwenda zake alikuwa ananuka.
Ni fekero.
Yani mimi niko like I feel like fake people.
Cindy, they are just fake. Si watu tu wakuwe real TikTok.
Fake.
Can you all just be real? Kuwa real kidogo hata kama utachukiwa for real haina shida. Ai, you're all too fake.
Mimi naweza andika hata kitabu nikidiscuss this piece of shit in this TikTok. Muone. Hati ndo ameenda huko kwa mali.
Ati sasa wamekaa,
Hebu ongeeni, mimi nikiongea hata sitamaliza.
hey, wacha niongee. Ati sasa wamekaa kwa place moja, ati wanaanza kuita Rachel. Yaani hao wote wenye wameita ati wamekuja kuita Rachel ati wana reject. Hakuna kitu mna reject, hamtaki ukweli. Because niwaulize, Diana ni innocent? Diana is not even innocent. Diana anakuja kuambia Rachel ati watoto wangu wameona kwa TikTok wakasema mbona kaburi ya baba inatembea. Si Boscan aliandika kaburi? Si ile DJ aliandika kaburi? Mpaka mzee wako akaleta hapa na tukiona picha amefunga kitambaa nyeupe ama si hivyo? Why are you people so fake? Ati mna try kusema ati John ati Rachel, ati John Rachel sasa ametusi Diana for the first time kwa hii TikTok. Mko na joke sana. You all are fake people. Ati mnaanza kusema ati si ati tunatetea huyo Rachel, lakini hapa lazima mseme ukweli. Hapa ukweli usemwe.
Alafu kitu ingine like vile anasema watoto wake wako TikTok waliona watoto wake hao pia watoto wake wanaona tabia za mama yake ako, she's everywhere akitukana kuma za watu vile zinanuka, akisema vile watu sijui ni mashoga wanakaa aje, mama yake akitukana watu all over TikTok. Hao watoto wanaona, ama watoto wanaonaga tu makaburi ya baba yake, ama watoto wake wanajitokezaga tu ile saa hiyo, hata sio kaburi, hata sio jeneza, hiyo bed sheet yenye bwana yake alibebwa na hiyo tu ndo moment watoto wake wanakumbukaga kuko na TikTok. Ama I don't get it. Alafu kitu kingine hapo kwa Mali Safi, Mali Safi alikuanza, Mali Safi yeye ndo alikula pesa nyingi za kwetu sana katika TikTok wote, ukiacha huu mjane, Mali Safi ndo alikula pesa mingi sana, akikula mandazi ndo mzima na chati 10, mpaka hata alishindwa ku drive gari arudi Nairobi, ilibidi amekaa Kisumu ahare siku 7, tumbo lirudi ndani, maana akikaa hivi kwa gari msteling inaguswa na tumbo, alishindwa ku drive.
Ati sasa unakuja kusema yani ati leo hii watoto wa Dianarose wako kwa TikTok. Dianarose watoto wako yuko kwa TikTok ukisemanga mkundu kutombana. Kwani wayukoko leo hii Surecho amekutusi leo hii wako kwa TikTok. Alifufua huyo bwana. Kwani tulijua jana bwana alikufa? Mara ngapi tumejua huyo bwana alikufa?
Na Chemu, Chemu na uongo iko wapi?
Eh? Ati, oh Rachel, you are wrong, you are this, you are that, all those fake people. Ati alikusaidia. Oh, Rachel, don't do this, you are fake. Sijui akina Kolo, sijui akina nani, motherfucker. Rachel, tusi kasie. Ati mnataka ati arudishe pesa na mlijipeleka huko. Alienda kuomba mchango.
Alafu anaumwa nini Chemu? Chemu ni nini inamuuma ukiambiwa tu Chemu like simple, enda tafuta kaburi la bwanako. Mimi sioni uchungu hapo. Uchungu gani inamsikia eti juu ameambiwa akatafute kaburi la bwanake eti anaimeki na kuwa big deal, na ni ukweli hakukuja kwa matanga ya bwanake. That is a fact. Hiyo time bwanake akikufa alikuwa hospitali ya vichaa, ndo alikuwa ameranigi mad. Haya, ni ukweli watu alivyotoka huko kurun mad, watu wakasema wamwambie pole, hata wakajenge kaburi ya bwana yake, waeke hata tu hivi bricks ndo kaburi isiende na maji ipotee, maana huko ushago hakuna mtu anakaa. Watu wakachanga pesa, si alikula pesa za kujengea kaburi ya bwanake. Sasa hivi unaambiwa tu simple question, nenda katafute kaburi ya bwana, eti unaenda kukaa kwa TikTok unanyanyua mapengo zako zinakaa kama matako ya mali safi, unajua kutuambia eti bwana yangu, huyo bwana yangu mtanionyesha. Bwana mgani mwenye ulimwacha hii Kenya ukaenda kung'ang'ania Amerika ukatoa nguo, karibu utoe nguo kimbia Amerika ndo kaekwa hospitali ya vichaa. Bwana mgani na ulimwacha hii Kenya kwenda kuwekelea baba za watu wamekubaka? Leo ndo unakumbuka, oh my God, Diana ameamka kwa usingizi ako na bwana. Diana ameamka, amemwagiwa maji. Diana amekonda sasa, ameona kuma, amekumbuka alikuwa na bwana. Excuse you. Si uliacha bwana wako hapa Kenya, ama sio wewe Diana mmoja? Ukamwacha hapa na ukakimbia. Jesus. Una beba wajinga.
Hii yako na bwana na alitusi mpaka Peter, usisahau.
Beba wajinga. Hey.
Usisahau alitusi mpaka huyo bwana akasema sasa huyo bwana mnanitisha na huyo ni nani? Alifika point hata akaanza kutusi huyo mkufi wake. Leo hii unajua hata watoto wangu unaona TikTok, unaona sijui kwa nini wanaongelea kaburi ya baba yako.
Hapa live akikuja kutoaga ushuhuda ya bwanake. Diana si alikuja hapa akasema bwanake alikuwa anakujaga kwa nyumba amelewa, alafu anagonga kumake nalia kung kung kung, kumake ikikuwa ngumu bwanake anajaribu kumuingia na nguvu. Si ni yeye alisema bwanake alikuwa anambaka akilewa. Jamani, nani jamani, mtutafutie hizo rekodi Diana akisema bwanake alikuwa anambaka akilewa.
Hebu tulete hata recording tumkumbushe leo hii bwana.
Nyinyi mnaongea nini? Eti leo Diana ndo amekumbuka ako na bwana.
Time ile ni ile story yenye alikuwa anapeana ati alafu anaanza kuuliza ati alikuwa anauliza ati hiyo time akienda kuuliza anti yake ati kwani hiyo kitu inasimamanga kila siku. Jote alikuwa anasema ati alikuwa analala usiku anasikia kitu ikimdunga kwa mgongo, alafu yeye akijiquestion hivyo, kwani alikuwa ameolewa na miaka ngapi?
Bwanake alikuwa anamwambia Hey, tunakumbuka na alisema bwana.
Because it sounded like huyo ni mtoto mwenye ajui hiyo, huyo ulikuwa mtoto, were you married as a child?
Bwana, leta hizo video hata akitusi mkufi wake.
Alafu Tifi,
Kuja kutuletea. Leta hizo videos.
hata alikuwa anasema akiwa amelala hivi na mgongo anasikia bwana yake anafanya kunku kwa matako, hadi akaenda kuuliza anti yake right place mtu anataka aingize hiyo kitu ni wapi.
Exactly. Manze, lakini Diana hata yeye amesafa as a Child.
Anakuja kutuambia nini? Akasema bwana yake alimbaka.
Hata hiyo familia yake imetusi mpaka huyo bwana yake, lakini wapi?
Ai, huyu mama asikuje kutuambia eti leo leo. Ai.
Oh, leo hii bwana, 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 oh bwanangu, bwanangu. Leo hii mnataka kupiga Rachel naye ni kama ni yeye wa kwanza.
Thank you, Sugar Plum. Thank you, Sugar Plum.
Ndio yeye wa kwanza kuongelea huyo bwana. Msituletee bwana.
Imagine after amekuja hapa akatangaza peke yake, hakuna hata mtu aliekelea umama peke yake. Akikuja hapa akatuambia, mnajua guys, nyinyi hata mnaongea nini? Mimi nimeanza kupata orgasm, inaitwa orgasm tifi, orgasm, organism. Hey.
Saizi
Alisema ameanza kupata jizi akinyonga na mwiko mpaka akaanguka. Watu wakamwambia guy, nasi ulikuwa na bwana? Akasema he, mimi nilikuwa nalalaga tu nashtuka huyu baba tu anagonga hiyo kitu inalia kung kung kama ukuta. Guy, mwenyewe alikuja akasema hapa TikTok, leo eti anasema eti bwana yako, bwana mwenye ulimwacha hapa Kenya ukaenda kukimbilia Amerika, ukaenda kukua mtoto wa Amerika.
ulize uko sure kama alikuwa anagongwa mbele ama ni nyuma.
Alisema nyuma, alisema nyuma, alisema nyuma, I remember. Na akasema guy, mi sikujua hata mtu anafanyaga kitu anasikia hivi raha, mpaka niliangukia masufuria jikoni, nikasema he, eti alikuwa anajifanya na mwiko mwenyewe. Kwanza alikuwa anasema hiyo story kwa Boskani. Boskani anaweza kuja hapa atestify. Boskani akamwambia mwiko, akamwambia yeye, nimejaribu na mwiko mpaka nimeangukia masufuria. Nani hakumbuki? Leo eti anasema eti bwana, bwana yangu bwana. Na alimuacha, aliacha bwana yake Kayole kidogo tu.
Imagine bwana yangu.
Chemu akinimalize, let me rant Chemu kidogo tu jamani. Like, aliacha bwana yake Kayole, okay?
Oh.
Aliacha bwana yake Kayole. Akienda huko Amerika, sio alienda kufanya nini? Na mimi nasikia alikuwa amepeleka madawa kama nduta. Mi hivyo ndo nilisikia watu wanasema alienda kwa semina, but mimi nilisikia katika uchunguzi wangu here and there, nilisikia Diana alipeleka madawa. Mi sijui ni madawa gani, but alibeba madawa juu alikuwa ni mnono, alikulishwa madawa apeleke Amerika. So Diana vile alisafirisha zake madawa akapeleka Amerika, hii unga vile alipeleka madawa Amerika, he bwana, Diana akasema he, huku maisha si ni mazuri, mimi hata naweza kuwa homeless. Si Diana akaa anatoa manguo anasema amerun mad. So watu wakakuwa like, mwanamke wa watu amekuja hapa akiwa mzima, atarudije kwa country yao? Tutasema sisi ndo tumemfanya nini? Tumemfanya run mad. Wakasema acha atibiwe kwanza, akipona atarudi. Si Diana kila siku alikuwa anakaa hospitali miezi 3, akitolewa hivi kidogo, Diana anatoa manguo, anarudishwa, anafungwa kamba. Hivyo hivyo paka ndo akaja akamiti yule mwanamke akakuwa rafiki yake, sijui mimi nimemsahau jina, sijui Sandra, sijui nani, wakakuwa marafiki. Yule mwanamke akamkaribisha kwake. Ile yule mwanamke alimkaribisha kwake, Diana alifanya nini? Akasema this is opportunity. Diana si alienda alikuwa kwanza anatuwekea baba wa watu, anamfanyia stripper. Akaona baba wa watu asimamishi. Si alienda kukalia baba wa watu hivi. Akitoka kuoga, Diana akamkalia na akaingiza hiyo kitu. Hata ikuingia vizuri, akasema baba watu alimbaka. Nani hakumbuki? Baba watu akaenda jela. Diana ndo akapata opportunity, akaambiwa embu kaa, huyu mwanamke ni victim. Ndo akaanza kusema story zake vile even aliwaifanyia hiyo kitu akiwa mdogo, imemrudishia trauma bla bla. Hivyo ndo alianza kukaa Amerika. Hakuwa anajua ako na bwana. Akiacha bwana Kayole na watoto. Tena wakilala chini, anakuja kutuambia eti mimi nimekalia viti. Even sahi as we speak, nani amewahi ona sofa ya Diana Amerika?
The boy painted the signal light red.
Mtu aje atestify hapa.
The train thought it was a red light and stopped.
Diana anakaga kwa jiwe kwa kona.
The boy took the opportunity to push his suitcase onto the train.
Kipindi akikuwa rafiki na anti alikuwa anakaga nje kwa park.
He was ready to ride the train for free.
Ni ile ya 1970 inakaa kama ya leba, iko na machuma za kuweka miguu huko juu.
There was a conveyor belt and the boy used it to successfully board the train. This was the first time the boy
Ni anazaaga ama anafanya nao ni mimi sijui. Nimewahi ona kitanda yake ile siku alisema, "Ui wanakuja. Ui ui," tuliona kitanda yake nyeusi hivi iko na machuma huku kando kama anaranigi made watoto wanamfunga. Mimi sijui ni ya nini, ama ni hao watu wa sex wakichapwa, hao watu wanafanyaga mapenzi wanapigwa hadi kutumia hata punda kumpanda nao mgongoni.
Okay.
So like Diana, kuna mtu alikuja akatukomentia hapa akatuambia Diana kwa city room yake kuko na punda 4. So Joanna anakaa punda moja, Kimberly anakaa kwa hii punda, Roy anakaa kwa hii punda, naye anakaa kwa punda. Wako na punda 4 kwa city room. Tulikuja tukaambiwa hapa wanakaa kwa punda wakikula. Mtu asije akaja kutupanga hapa eti mimi ni bilionea siwezi kalia pamba, siwezi kalia hizo takataka ziko na kunguni, na unakalia punda city room. Excuse you madam. Tumesema hivi, it's high time utoke Amerika, tunataka kuona kaburi la mgonjwa. Na uache kudanganya watu eti mimi I come from money. Which money? The poor in you. Si Roy alikuibia dirisha kwa ile nyumba yako ya udongo. Ulikuwa unajenga ushago nyumba ya matope, alafu eti uko unataka kuweka dirisha ya kioo.
Si Roy ndo akaiba hiyo dirisha tena? Ulijenga nyumba ya room tatu ikana dirisha moja, Roy akaiba hiyo dirisha moja. Roy mwenyewe alikuja hapa akatupea story. Huyu mwanamke asitupange kwa hii app. Leo anakuja kusema eti mimi I have gorofas. Jana anasema eti unasema nini, I have gorofas. Heka tatu, heka tatu, labda utuambie heka tatu kwa kuma yako tuna accept. Unaweza ukakuwa na 3 heka yenyewe unakuwa umebebana, but hapa kwa dunia hell to the no no. Na tunataka uanze kutuonesha sit room yako. So ukishaenda hitu huko jikoni kwa BNB mmekutana na Milima Bona, ndo umeenda kujitanua huko kama pazia lile la Yesu lilipasukaga. Usituletee.
Kidogo.
Light. So they deserve each other. Nobody is innocent here. They deserve each other. Wacha waanikane. But I feel like we'll see where this goes. But I feel like Rachel will back down because her secrets have also come out. Unajua tunamjua venye tu ni Diana, but Rachel always has been trying to portray hii image ya that ye ni innocent and mwanamke bomba, but she only did that on the outside, but behind closed doors it was another story, and it's coming to light now. So hata kama unasema ulivumilia hiyo situation, in fact there's some language alikuwa anatumia huyo Rachel, alikuwa anasema I'm finally free, I've been struggling. And she said that on Menace's platform juzi, and I was so shocked. So Rachel and Diana, you deserve each other.
Guys, watu wa tap tap, please to tap tap tufike 100. Anti weka 90 likes tafadhali. Tap tap, copy link, hat me the host tafadhali, love emoji.
Ya Diana.
For me naweza nikasema Alego aliongea sana 2022. It high time adili na hizo meno zake, kwa sababu hamna kitu yenye anaongea ni mpya. Tafuta hata meno za ng'ombe.
Ah, unajua nini time anaongea hizo vitu za kitambo. Wewe unaona kuna newcomers hata hawajui kwamba ni Rachel nani ndio alifanya mpaka akapoteza kazi. Kuna stori za kitambo.
Ni kama waende kabisa.
Mimi ameharibika karibu mara 20.
So kama kabati inafunguka, ndio hiyo madroa zote zinapaka zile mende zilikuwa zimekufa kitambo zinaanguka pungulu, zinatokezea.
Kuja na mpya tena ingine. Ana I hope meno imepona pia.
Ndio nakwambia Chemu, hapa kuna watu wamefika hawajui hizo maudaku zingine. Sasa unajua wanasemanga siku ya nyani kuanguka miti zote huteleza.
Eti Chemu
Alego adili na meno zake kwanza, sikuje kusema hapa tena meno inamuuma tumchangie 20K.
hata ameongea dakika, mama yake unaongea nini?
Aleta udaku na evidence. Tena this time tunaongea na evidence.
Chemu ameongea dakika 5 na ameanza zile za leti meno bado meno 4 ni 300,000.
Mi naona tu wako sawa Alego. Alego wako tu sawa kwa sababu hata yeye alikujaga kusema story ya same same tu ya watoi akalengwa pia yeye.
Kama ni meno anataka aseme anataka pesa ya meno.
So we share the same frustration. Wako tu sawa.
Yaani nini?
Alego alikosa kununuliwa pombe ndio maana ako na hii machungu. Awachane nayo. Yes, awachane nayo, atulie, alinde
Alete chai.
Unajua nini mama KOT, sisi hapa sote
meno yake polepole.
Wacha alete hiyo chai kama ako nayo mpya.
tuna support Rachel pia mama OT.
Maybe ana chai mpya.
Hatu support, mi si support, niko neutral tu mimi.
Mama OT, thank you. Thank you.
Me, what I can say about this issue ya Rachel na Kapunye is watu wasione like Rachel njo ako wrong hapa. Both of them wako wrong. Hakuna mtu better, Diana hayuko better ama Rachel hayuko better. Hii kitu ndio watu wataki kuelewa. Rachel na Diana ni the same. Nyinyi mnaenda kutegea place moja ati sijui Diana, since when dianarose ni innocent?
Wachawi wawili
Eh? Since when? Both of them wako same period.
Jennifer anasema nilikanyaga Mwakio wakati wa nani wa nani Kimberly.
ni wachawi wawili. Ya.
Wakati wa Kimberly we were here and we said Kimberly deserves the support. He deserves the fatherly love. Did we say that ama hatukusema hapa?
Wewe Mama Otisi
Ni trend.
Huyo ni wetu, huyo ni mtu wetu alikuspot mahali ukisupport kuingi ukicharaza.
Nilikuwa hapa.
Ulicharaza ama ukucharaza? Unajua watu wetu wanakuwaga rada sana.
Charaza,
Hao ni watu wenye tumefuata umbea miaka mingi sana, tuko na experience.
Nilisema.
Hapo sasa.
Otis alikuwa na support mtoto.
Wacha nikwambie guys.
Umeona? Nimekuambia usiguze, kuna watu usiguze.
Ati siri nimewaogopa leo.
Si alikuwa na support me, I remember.
Mama Otisi, na usikuje hapa. Mimi I hate hao watu wanaongea eti nikafi, eti mimi nimalizie ka. Tukaku ya. Si uongee peke yako.
Eti si tulikuwa hapa, wewe tulikuwa hapa na wewe.
Yeah.
Ile siku tulikuwa tumevaa uniform, ulikuwa hapa. Ati si tulikuwa hapa na nani? Ulikuwa na nani?
Umemsikia Tifi? Umemsikia sisi tuna mute mtu akiongea.
Ah, si ndo nasikia nimemwambia ujue sisi hapa hatu support any of them. So usione juu tuna, unajua mi nimenotice kuna crowd inakuja hapa.
Oh, ndio ule juzi alikuwa anamwambia.
Wakipata tunafinya mdada wanadandia basi.
Wait kidogo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.